Mwema wakati wote. Basi nipende kualika mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu katika kipindi hiki ambacho tumekuwa tukiendelea. Basi niweze tu kualika kwamba kabla hatujaenda kujifunza somo letu, basi niweze kukualika uweze kupiga magoti ikiwa una nafasi, tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya thamani ambayo umetupatia, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa umetulinda tokea mwanzo wa vipindi vyetu na hata sasa tunapoendelea, jina lako litukuzwe. Na muda huu tunapoendelea kuangazia matukio ya siku za mwisho, tunaomba ukawe pamoja nasi. Tunaomba utusamee na kuturehemu tulipofanya uzembe na kushindwa kujiandaa, na hata sasa unaendelea kutuamsha ili tuweze kujiandaa kwamba mwisho upo karibu kuliko tunavyodhani. Na sasa Baba, tunapoenda kujifunza, tunaamini umeturehemu na kutusamehe. Tutaenda kuelewa kile ambacho umekusudia kutufundisha. Mtazamaji na msikilizaji wote wanaoenda kusikiliza somo hili, wasaidie, tusaidie sote tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Ndivyo tuombavyo, tukitumaini kuwa utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kukualika kabisa katika somo hili, na tunaenda kuangalia matukio ya siku za mwisho, na tunaona kwamba tayari tupo katika miisho ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, na kwa majaliwa yake Mungu ameendelea kutuamsha na kutuonyesha kwamba wapi tumefikia. Na bila kupoteza muda tu, utakumbuka kwamba siku zilizopita tuliweza kuzungumzia habari ya sanamu moja ambayo waliiweka huko Umoja wa Mataifa, na baadaye tunaona kwamba walikuja wakaiondoa baada ya watu kusema mambo fulani fulani, na sasa wanaendelea wao wenyewe wanavyofahamu huko. Lakini yote hii tuliona kwamba ni taswira ambayo tulionyeshwa kwamba ibada ya sanamu ipo mbele yetu, na tukaona kwamba vita ni juu ya ibada. Ipi ni ibada ya kweli? Lakini hapa pia kwa wale ambao hawakufanikiwa kupata hizi habari, leo tunaona kwamba tena kuna ibada ya sanamu ambayo inazidi kuendelea, na yote haya yanatuonyesha kwamba mwisho uko karibu kuliko tunavyodhani. Maana tumeweza kuona kwamba kuna kitu ambacho kimeendelea ambacho kinawafanya watu waweze kuzoea hii ibada ya sanamu. Na mpendwa, nataka nikwambie kwamba ili kitu watu wakizoea lazima kionyeshwe onyeshwe, watu waone, na utaona kwamba ni millions of viewers ambao wanapendelea hivi vitu na wala hawaoni shida kabisa, kwa sababu shetani anataka aweke katika akili zao kuzoeleka kuabudu kiumbe badala ya kumwabudu Mungu. Na utaona sasa kwamba kuna kitu kinachoitwa Commonwealth ambayo ilikuwa ni kama game ambayo walikuwa ndio wana introduce, na hii yote inaonyesha kabisa ni ibada ya sanamu, na tunaweza tu kuiangalia, na pia baada ya hapo tutaangalia kwamba hiki kitu kinachofanyika kilikwisha kufanyika, lakini kama kilikwisha kufanyika kitafanyika, na kabla ya Yesu kuja lazima haya mambo yajirudie. Na tulikwisha kusoma katika kitabu cha Mhubiri kwamba yaliyokuwako yatakuwako, yani hamna kipya chini ya jua. Sasa Petro anatuambia tu kwamba yote haya anafanya kwa ajili ya kutukumbusha, sio kwamba hatujui, ila anatukumbusha, na tutaweza kukumbushana ili tuone kwamba tupo mwishoni kuliko tunavyodhani. Kitabu ni cha Twende, kitabu ni cha Wafalme. Kitabu hiki ni cha Wafalme sura ya 17, Wafalme wa pili sura ya 17 aya ya 14 hadi 15, anasema, lakini hawakutaka kusikia, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao.
Wakazikataa sheria zake na agano lake alilolifanya na baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia, wakafuata ubatili. Wakawa ubatili, nao wakaandamana na mataifa waliowazunguka ambao Bwana alikuwa amewaagiza wasitende kwa mfano wao. Sikiliza mstari wa 16 anasema, wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu. Angalia hapa vizuri, yaani ndama mbili wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni. Ndicho ambacho unakiona kinaendelea sasa, kwamba wakamtumikia Baali, wakamtumikia Baali. Utaona kwamba Baali anazidi kutumikiwa kwa namna hiyo. Anasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Wapendwa, naomba usikilize kwa makini. Haya mambo yanayofanyika haya yalikwisha kufanyika, na ndiyo maana sasa utaona ni marudio tu ya kile ambacho kilikuwa kimekwisha kufanyika, kama unavyoona kinavyoendelea kufanyika hapo. Sasa utaona kwamba hii ilikuwa ni ibada ya sanamu, na tutaenda kuangalia kwamba hii ibada ya sanamu maana yake ni kumwabudu tu shetani, ila kwa njia ya mfumo huu. Kumbuka, usipomwabudu Mungu tu unamwabudu shetani, hata kama iwe unaabudu ni jiwe, lakini ni shetani kwa namna fulani. Sikiliza, kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza 18:26 hadi 28. Anasema wakamtwaa yule ng'ombe. Angalia hiki kinachoendelea hapo, kinachofanyika hapo. Wamemtwaa nani? Kama tu zamani, ibada ya sanamu, ibada ya kipagani. Ibada hii inawakilisha nini? Tutaenda mbele ya safari tuweze kuona nini kiko mbele ya safari ili tuweze kuamka. Anasema wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali. Umeona hicho kilichofanyika? Ng'ombe wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Wapendwa, hiki ni kipindi cha Eliya, na twende vizuri uone nini kilichoendelea hapa, ambapo Eliya aliweza kusimama na hawa manabii wa Baali. Sasa tuone kwamba walichokisimamisha kile kilikuwa kinaweza kuongea. Fungu la 27 anasema ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, Mungu wa herufi ndogo. Sikiliza, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Sikiliza hapa sasa ni Eliya anawaambia hao waliokuwa wanamtumikia Baali, kama unavyoona hapo ibada inayoendelea hapo, wanavyotumikia mnyama ng'ombe wa sanamu ya kusubu. Sasa anawaambia hebu muiteni kama anasikia. Hebu sikiliza. Sikiliza, anaendelea 28. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Hizi sanamu je, zinaongea? Hapana mpendwa. Je, zinaweza kujibu majibu yako? Hapana. Je, zinaweza kukusaidia katika shida? Hapana. Ndiyo biashara iliyokuwa inaendelea wakati wa Ahabu. Watu wakaanza kutumikia vitu ambavyo ni viumbe, nature worship, ibada ya sanamu, vyote hivyo. Na tutaangalia sasa huku tunaelekea wapi, maana tunapelekwa huko huko, tutaenda kuangalia habari ya nature worship. Sasa hebu tuendelee kidogo tuone kwamba Mungu anatuasa nini kuhusiana na hizi ibada za kipagani ambazo Mungu mwenyewe ametuonya tokea zamani.
Basi tukimbie kabisa katika kitabu kile ni cha Warumi. Warumi 1, tutaanzia mstari ule ni wa 18. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu. Anasema waipingao kweli kwa uovu, waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Anasema 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Sikiliza mpendwa, Mungu amejifunua sana kuhusiana na yeye alivyo, na tunaona kwamba Mungu amejifunua hata katika asili. Yaani kwamba japokuwa dhambi imekwisha kuharibu, lakini bado Mungu anajifunua katika asili. Sasa tutakuja tuangalie, kuna kitu hapa cha makini sana ambacho tutaweza kuangalia kwamba shetani ndicho anakitumia na kina saundi kama vile kweli ni kufanya asili kweli iwe nzuri, lakini kuna ibada ya kipagani ambayo ndiyo taswira yake hii inazidi kufunuliwa. Sasa tutaangalia na tutaweka vizuri ili uweze kufahamu. Sasa sikiliza. Hiki kitabu tunaendelea, Warumi 1 mstari wa 21 anasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa sababu walimjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Wapendwa, millions of viewers they are looking this, wanaangalia hivi vitu na wengi wanatamani kuiga ibada hizo, lakini anasema walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajikuta wanaabudu hicho kitu. Sikiliza, anasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Wakijinena kuwa wenye hekima, ndio utaona kwamba wanaojiita wana hekima dunia hii ndio unakuta wanaabudu vitu vya ajabu. Hebu sikiliza maandiko yanachotuambia. Anasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ya ndege. Na wapendwa, haya yatafanyika na wanyama, na wanyama. Unakiona hicho? Wanyama. Anasema na ya vitambaavyo. Fungu la 24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. 25, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Wapendwa, sikiliza, shetani anaunda kitu ambacho watu wataweza kukiabudu kile. Anakuja kwa mfumo mwingine wa kuabudu kitu fulani, lakini maana yake ni kumwabudu yeye. Ibada yoyote ambayo inapelekwa kwa kiumbe, hiyo siyo ibada ya Mungu, ni ibada ya shetani mwenyewe. Shetani ana namna nyingi ambazo anatafuta kuabudiwa, na lazima tuwe makini ili tuweze kutambua kwamba njia anazotumia ili watu waweze kumwabudu shetani. Sasa sikiliza vizuri. Hebu tuangalie kwanza hapa ili uone sasa nini kinachotafutwa huku kote. Kitabu hiki ni cha Kesha la Asubuhi, kwa wale ambao mmesoma Kesha la Asubuhi kwa siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hili ni kesha tu la asubuhi BLG, yani to be like Jesus Christ, yani kuwa kama Yesu. Aya ya chini tu pale ukisoma katika kesha lako, aya tu ya mwisho pale anasema kazi ya mikono ya Mungu katika asili sio Mungu mwenyewe katika asili. Naomba usikilize vizuri. Kazi ya mikono ya Mungu katika asili sio Mungu mwenyewe katika asili. Mambo ya asili ni udhihirisho wa tabia na uwezo wa Mungu, lakini hatupaswi kuchukulia viumbe asili kuwa kama Mungu. Underline hiyo sentence. Lakini hatupaswi kuchukulia viumbe asili kuwa kama Mungu. Naomba usikilize vizuri. Yaani hapa ni mambo yanawekwa vizuri, yani vizuri uone kana kwamba ni nuru, lakini utaona kwamba kuna kitu kinatafutwa. Ni kweli asili, kuna kitu asili na Mungu amejifunua katika asili, viumbe vyake alivyoviumba, lakini vile viumbe sisi hatupaswi kuviumba. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa nature worship. Naomba usikilize vizuri. Ukipata tu muda utaenda kutafuta huko nature worship ni kitu gani, kwa sababu nyuma tumekwisha kujifunza kuna kitu hadi kinaitwa Mother Earth. Na tukajifunza nyuma hapo kuna kitu ambacho kwenye agenda sasa hapa nikurudishe ili ujue kwamba kwenye agenda ambayo tumejifunza ya Laudato Si ambayo inahusiana na climate change ambayo Papa aliitoa, hii agenda ina mambo haya ndani yake. Lazima uwe makini sasa hapo, kwa sababu ndani yake kuna nature worship humo humo. Kumbuka pia tulijifunza habari ya Papa anasema kwamba to save the planet, the earth is our common home and we have to save it. Yani dunia ni nyumba yetu, ni nyumba yetu. Yani yeye hawazi habari za mbinguni, dunia ni nyumba yetu. Na anasema kama tukiharibu uumbaji, uumbaji utatuharibu. Hii sentensi ni kama nzuri. Yaani usifikiri shetani anakuja kwa umbo baya. Anakuja kwa vitu vizuri kwamba ukiharibu uumbaji, uumbaji utatuharibu. Sasa kupitia kaka sentensi kuna kitu wanakitafuta. Naomba usikilize vizuri mpendwa. Haya mambo Mungu anatufunulia tu ili tuweze kujua ajenda hizi zinatupelekea wapi. Kwa hiyo sasa watu wanaelekezwa kwenye kusave the planet, yani kuiokoa dunia. Dunia ni makao yetu, tunaiokoa. Kumbuka tumekwisha kujifunza habari ya sanamu, tukaona dunia inavyowayawaya kama machela na dunia inavyoisha, na tukaona mpaka mwisho wa sanamu ile tu, unakumbuka vizuri, tukaona dunia inavyoenda kuharibika na uchumi utakavyoenda kuyumba. Lakini bado hapa kuna ajenda ambayo shetani kupitia mamlaka hizi za kidunia kama upapa anatumia hizi kuweza kuwafanya watu waabudu kitu ambacho sicho. Sasa tulia vizuri. Nature worship. Ndani ya nature worship ndiyo tunazungumzia habari ya mazingira, kutunza mazingira. Mazingira yanafanywa ndiyo kitu kikubwa, sio aliyeumba haya mazingira, ila ni mazingira haya ndiyo yanafanywa watu waabudu hapo. Sasa sikiliza, ndani ya hii ajenda tutaendelea kuifunua vizuri kwamba ndani ya hii ajenda kuna kitu gani. Tutaendelea kuonyesha ili uweze kujua ndani yake ajenda hiyo, kitabu cha Laudato Si, kwamba ndani ya hii ajenda ya climate change kuna nini ndani yake, kitu hiki kinachotafutwa ambacho Papa anakikazania sana. Anasema hiki ni kitu ambacho tumekwisha kukiona kwa muda mrefu, ni Sunday worship, Jumapili kutengwa kuwa siku ya ibada, kwamba Jumapili ndiyo suluhisho. Kumbuka, the last act in the drama ni utunzaji wa Jumapili. Kuna mambo mawili tu kumbuke ambayo tumekwisha kujifunza, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwamba yatakayoenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Cha kwanza tunaona kuna spiritualism, umizimu. Cha pili kuna Sunday sacredness, yani kuna Jumapili kufanywa takatifu. Na ukumbuke haya ni matukio muhimu sana kwa watu wa Mungu kuyaelewa, kwa sababu haya ndiyo yanaenda kufunga kabisa historia ya ulimwengu huu. Maana yake haya ndiyo yanatuonyesha kabisa ramani ya wapi tulipo. Mungu hatuachi, huwa anatupelekea ujumbe wa kuweza kutujulisha. Kwa hiyo unapoona ibada hii ya kuabudu mnyama, Ni ibada ambayo ni ile ile ambayo watu wana be conditioned kumsahau Mungu. Na kumbuka, ukimwacha tu Mungu ukaabudu kiumbe, tayari unaweza ukaabudu chochote kile, kwa sababu hauko kwa Mungu. Hii ndiyo dunia tuliyopo leo. Tunapoyaona haya, tuchangamke, tukavinue vichwa vyetu, maana mwisho uko karibu tulivyokuwa tunafahamu. Nini maana ya kuyafunua haya sasa? Wapendwa, ni kutuonyesha kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Tunatakiwa kuamka, kuanza kujiandaa na kuwaandaa wengine. Kuna watu hawafahamu. Kuanza kuwaandaa. Tunapowaandaa, kumbuka tunajiandaa pia. Yaani tunaokolewa baada ya kuwa tunashiriki katika wokovu pia wa watu wengine. Kuamshana kwamba haya mambo yanaonyesha tupo mwisho kuliko tunavyofahamu. Soon tunaenda kuingia katika tabu. Kwa hiyo lazima tuanze sasa kuamka, sio muda wa kubweteka. Ibada hii ni ya sanamu. Ibada hii ya sanamu inalenga tukio linalokuja la siku moja kufanywa kuwa siku ya ibada, ambayo ni Jumapili, siku ya kwanza ya juma, ambayo sio siku ya saba. Siku ya saba tulishajifunza na masomo mengi, ni Jumamosi ndiyo siku ya saba ya juma, na tumekwisha kujifunza. Lakini shetani anawafanya watu waachane kabisa na kumwabudu Mungu, waanze kuabudu kiumbe na kubadili utukufu wa Mungu kuupeleka kwa kiumbe. Wapendwa, wake up my friend. We are very near to the end. Yaani tupo karibu na mwisho kuliko unavyodhani. Sio muda wa kucheza na dhambi wapendwa. Huku watu wanaangamia hawajui hata sabato ya kweli. Tuwaambie watu waijue sabato ya kweli. Mpendwa, wake up my friend, before it's too late. Tuamshe wengine. Haya mambo yanatuonyesha mwisho uko karibu. Wanashangilia hapo, kesho watawalazimisha watu kuabudu hicho kitu, kumsujudia mnyama. Kitabu cha Ufunuo tumekwisha kuangalia Ufunuo 14:9, habari ya ibada ya lazima kuabudu siku ambayo Mungu hakuifanya takatifu. Wake up my friend, it's time to make preparation. Jiandae. Je, unaishi maelekezo ya Mungu? Je, ninaishi maelekezo ya Mungu? Nimepewa maelekezo mangapi? Ninaishi mangapi? Maana Yesu atakapokuja atakuja kuangalia tabia yake ndani yangu, tabia yake ndani yako. Je, kweli umefanya matengenezo? Ninafanya matengenezo? Wapendwa, sio muda wa kuangalia dhihaka za watu. Sasa hivi kuna dhihaka za kutosha, lakini mpendwa, usiwaangalie hao. Simama na Mungu dakika hizi za mwisho. Watakucheka, watakufukuza, hata ufukuzwe kanisani, ufutwe ushirika. Simama na Mungu. Mungu pekee ndiye anajua ushirika wako ulipo. Fanya kazi kama Kristo alivyofanya baada ya kufukuzwa kanisani. Alikwenda kuitangaza kweli bila kuogopa. Mpendwa, usiogope, simama na kweli kwa gharama yoyote. Bwana akubariki unapofanya matengenezo dakika hizi za mwisho. Basi ikiwa una nafasi, tutaenda kumwambia Mungu aweze kutuongoza kujiandaa vyema kabla hatujachelewa, maana tupo katikati ya matukio ya muhimu sana, kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Basi Bwana akubariki na endelea kufuatilia masomo mengi ambayo tumeyasoma, na endelea kusubscribe channel hii uweze kupata mambo mengi yatakayotuamsha. Share kwa wengine, share kwa namna yoyote, usiogope, share watu wapate. It is free of charge, ni free, huru kabisa. Peleka hizi jumbe watu waweze kuokolewa. Bwana akubariki. Basi kama una nafasi tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Basi tuombe.
Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu unazidi kutufunulia matukio haya ya siku za mwisho na kutuonyesha kwamba tupo mwishoni kuliko tunavyodhani, na kuona kwamba karibu historia ya ulimwengu huu itafungwa. Lakini swali kwamba tumejiandaaje? Lakini swali kwamba tumewaandaaje wengine? Baba yetu, tunaomba uturehemu. Tunaomba tujiandae kabla hatujachelewa. Matukio haya yatuamshe kwamba kilicho mbele yetu ni ibada ya upagani, ibada ya kukukataa wewe, kuabudu viumbe, kuabudu siku ambayo hujakusudia wewe. Jumapili sio siku ya ibada, bali Jumamosi uliyoitenga kuwa siku ya ibada, watu wote wapumzike. O Baba yetu, tusaidie tukasimame imara sasa, maana tusipojiandaa sasa hatutasimama baadaye. Wasaidie wasikilizaji, mtazamaji popote alipo, akiwa kwenye shughuli zake, kwenye kazi zake, akiwa kwenye gari anasafiri, endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwakumbusha tuweze kujiandaa kikamilifu. Maelekezo uliyoyatoa ni ya thamani sana, tusaidie tusiyapuuze. Tunaomba nafasi nyingine kwa ajili ya kuendelea kujifunza haya, na tunaamini utatupatia, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeshaikaribia alama ya mnyama, watu wa Mungu watateswa, wengine kuuawa, kwani dini zitaungana na kuwa dini moja na kuiabudu siku ile ya Jumapili. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Ole wao wasiosoma neno lake Muumba, pia kufanya maombi hawatasitahili, kwani litawakuta hili kama vile ni ndoto. Hivyo itakuwa rahisi kumkataa Yesu. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe,